Bado siamini kama Maureen ndo ametoka hivi. Imekuwa ghafla sana.
Nami pia jana tu nilikuwa naye nikicheka. Nimecheka naye, hakuwa anaumwa, hakuwa anajisikia vibaya, labda kuna kitu kinamtatiza. Nashangaa kuona katutoka ghafla.
Kuna kitu kinaniumiza zaidi, namna alivyokuwa na matatizo siku za mwisho.
Vile alivyotueleza kuhusu Majata.
Ndiyo, tatizo hilo la Majata, lakini pia kuhusu Square. Maana nilivyokuwa msibani pale nisikia tetesi kwamba Maureen baba yake ni Majata.
Kwa hiyo Majata, Square. Hivi Square si ni ndugu yake na Majata?
Ndiyo, ni ndugu.
Kwa hiyo Maureen ametoka kimahusiano na babake mdogo.
Shikamoo anko.
Marahaba mwanangu. Alafu sipendelee kuniita anko, niite baba, kwa sababu umri uliokuwa nao ni kama mwanangu. Unatokea wapi huko?
Nimetoka kwa kaka Square.
Kwa Square? Punguza ukaribu na Square mwanangu, sawa?
Ndiyo.
Na sio Square tu, karibia kwa wavulana wote, usipende kuwa karibu nao kwa sababu bado ni binti mdogo na bado unasoma. Kwa hao wavulana sio marafiki sana, watakuharibia future yako ya masomo. Sawa mwanangu?
Ndiyo.
Kwa sababu watoto wa kiume na wa kike ni vitu viwili tofauti.
Ila mimi mbona namheshimu tu kama ninavyokuheshimu wewe.
Sawa, basi kama unamheshimu endelea kumheshimu sana. Mazoea yasizidi sana, kwa sababu najua hakuna urafiki wa fimbo na ng'ombe. Fimbo tamchapa tu ng'ombe. Maana kukwambia hivi sipendi au sitaki waje wakuharibia masomo yako. Wanaweza kukuharibia future ya masomo yako, na wewe bado binti mdogo na unasoma.
Sawa.
Sawa mwanangu?
Sawa.
Haya.
Bye anko.
Haya mwanangu, msalimie mama eh?
Majata, nimekuja sina maongezi mengi. Kilichonileta hapa, kuanzia leo nakupa siku 5 uniachie nyumba yangu.
5 minutes. 5 days.
Yaani huo umeondoka katika nyumba yangu. Sikutaji, sikuhitaji, sikutaki. Iko ndio kilichonileta hapa.
Nisikilize mzee. Hii nyumba yako kwangu mimi si lolote wala si chochote. Kilichokuwa kinaniweka hapa nadhani wewe unakijua. Hii nyumba haina thamani mbele ya mtoto wangu Maureen. Wewe unalijua hilo. Si unanielewa?
Kaka, acha ngonjera ndugu yangu, maneno mengi bana hayalambwi babangu.
Nisikilize wewe maskini. Na wewe utakuwa kibaraka tu. Mimi sasa hivi nilipo hapa najutia kwa nini nilikubali issue kama hiyo.
Unachekesha watu basi.
Na wewe ndiko unakoelekea huko. Utapewa nyumba na kisha utapewa kazi ya kumzalisha mke wake huko. Utaweza?
Baba wewe ondoka. Maneno yote ya nini?
Nisikilize mzee.
Wewe huna cha kuongea kwangu. Ila
pambana ulivyopambana. Tafuta mali ulivyotafuta.
Lakini jina lako litaishia kwako tu, hauna mlisi.
Sawa.
Wenye mbegu tuache tuendelee kuwa na mbegu.
Kwa kuwa wewe ndio Mwenyezi Mungu na unaweza kuninenea maneno mabaya kama hayo, basi mimi nasema Mwenyezi Mungu anakuona na anakusikia.
Shughuli huna.
Nisikilize. Mwenyezi Mungu anakuona na anakusikia. Mimi si nimejitakia mzee, nakushukuru sana, ila niachie nyumba yangu. Nafikiri nimemaliza.
Sawa.
Mambo zenu?
Poa, mambo.
Safi.
Vishi. Hata wiki mbili bado ushabadilisha na nguo umetuvalia hivyo hivi kweli?
Wewe ndo ukaenda kutuvalia kimini. Ina maana ulikuwa unamchukia Molini kiasi hicho? Umeshindwa hata kuvumilia maombolezo yake wiki moja tu.
Hebu sikilizeni kwanza niwaulize swali. Yaani mimi nilivyovaa hivi, huyo Molini namzuru nini? Msiba ulishapita. Sio kama nikivaa kama ulivyovaa wewe hapo, nikivaa mambo ya madera nini, labda huyo mtu atafufuka. Haiwezekani. Kwa hiyo hebu jaribuni kutoa hizo, hebu tueni hizo mila zenu za kizamani. Mmenielewa?
Vishi, unakosea sana. Kumbuka More ni mtu wetu mzuri sana, mtu wetu wa karibu, lakini umewahi sana kubadilisha nguo. Yaani umewahi, muda bado. Unakosea.
Hebu huyo Molini nyie aliwapa nini? Alafu mnamsifia kama ni mtu mwema sana. Sio kama Molini alikuwa mtakatifu sana. Na kwamba Molini amekufa, sio kama malaika alikuja akamchukua, ni kwamba mtu mwema sana. Laiti angekuwa hana hayo maovu, asingekufa na mimba.
Mimba tena.
Mimba? Ha! Kwa hiyo kumbe kuna siri ipo nyuma hapa nzia sisi hatuijui.
Haya, mimba ya nani?
Mimba ya nani? Kwani hujui kama alikuwa na mahusiano na nani? Mimba ni ya Square, yani inamaanisha kabeba mimba ya baba yake mdogo. Mimba ya baba yake mdogo.
Makubwa.
Sema wewe dada una chuki. Kwanza asijue unamtaka siku ya nani. Yaani hapo ulikuwa unasubiri Molini afe uingie. Sasa nisikilize kwa makini. Mzimu wa Molini utakusumbua wewe na huyo siku ukimpata nite mimba.
Na sijui kama utampata. Mbona sikia mwenyewe hata hakupendi. Huo ndio ukweli. Siku hata hakupendi. Kabisa.
Hebu subiri kwanza. Huo mzimu mpaka uje kunisumbua mimi ndo niliomuua Molini? Mimi nilikuwa nampenda tu kama rafiki yangu. Sijawahi kutaka hata umie. Haya ni mipango ya Mungu. Alafu kama Square, yeye ni mtoto wa kiume. Ana haki ya kupenda ama kupendwa. Mimi nimetokea kumpenda na sio kosa langu, hilo ni kosa la moyo wangu. Kwa hiyo kama una uwezo wa kuongea na moyo wangu uache kumpenda Square, labda ukaongee nao. Alafu kishakupa ruksa kwamba umekubali, utakuja kunitaarifu. Ila mimi kumpenda Square, dada, sahau. Yaani nitaendelea kumpenda leo, kesho mpaka milele. Yule ni Square ambaye nampenda.
Wewe umerogwa eh? Akili zako hazipo sawa eh? Sasa subiri dunia itakufunza. Wewe si hujui dharura za misiba? Dunia itakufunza.
Na unapoenda siko. Ila kumbuka mzimu utakusumbua.
Acha dunia imfunze Esther.
Sasa dada yangu, mimi naona niishie hapa, maana nikisema niendelee kukusindikiza, mwisho wa siku tutafika huko na wewe utanisindikiza, itakuwa mambo ya shukuru shukuru shukuru. Si unajua mambo yetu ya Sule.
Wewe acha tu. Huo ni uvivu tu wa kutembea.
Haya ndugu yangu, tutaonana basi.
Basi sawa, ila Emi, mi kuna kitu ndugu yangu kinanitatiza. Yaani kiukweli kinaninyima raha. Afu hata sielewi, yaani ipoje ipoje. Unajua Kuna ukaribu sasa hivi naona umezidi kuja kwa kasi kati ya Majata na binti yangu Maureen. Yaani naona wapo karibu sana. Afu hata sielewi. Yaani kuna nini hapa katikati?
Ila dada yangu unafeli. Sasa wewe Majata na Maureen, kitu gani kinachokutia mashaka? Kwa sababu kama Majata anamfahamu Maureen tangu Maureen hajazaliwa. Alafu isitoshe Majata wewe ni mfanyakazi wenu kwenye mashine ya mzee Mkwanda. Kuna ubaya gani Majata kuwa karibu na mwanao? Si ni kama mwanae? Au anamtaka?
Hapana, sio kumtaka. Ila kiukweli kuna
Nini dada, ongea kama anamtaka si tumseme.
Hapana Emi, hamtaki. Yaani sio kimapenzi, lakini kuna yaani kama kuna kitu Emi au basi bwana.
Mambo yako ndo sipendagi hayo. Unaanza kunipa story afu unaishia katikati, mimi sipendi. Wewe niambie kama kweli kuna tatizo, mimi najua nakusaidia. Sasa ukisema au ndo nini? Unakuwa umemaanisha nini? Naweza nikakusaidia hata mawazo. Unajua mimi pesa shoga yangu sina. Wewe mke wa PDG, mimi pesa sina, lakini naweza nikakusaidia hata mawazo.
Tutaongea siku nyingine ndugu yangu. Ngoja mimi niwahi nyumbani.
Ah, unazingua Dazasha. Kwa sababu ukinianzishia hadithi kama hivyo una aya, sawa. Kama umeamua hivyo hamna shida.
Tutaongea siku nyingine. Acha tu mimi niwahi.
Sawa kipenzi.
Rudi zako nyumbani na ukapumzike.
Aya, bye mami.
Bye.
Bado siamini kama Maureen ndo ametoka hivi. Imekuwa ghafla sana.
Nami pia jana tu nilikuwa naye nikicheka, nimecheka naye, hakuwa anaumwa, hakuwa anajisikia vibaya, labda kuna kitu kinamtatiza. Nashangaa kuona katutoka ghafla.
Kuna kitu kinaniumiza zaidi, namna alivyokuwa na matatizo siku za mwisho.
Vile alivyotueleza kuhusu Majata.
Ndiyo, tatizo hili la Majata, lakini pia kuhusu Square. Maana nilivyokuwa msibani pale nisikia tetesi kwamba Maureen baba yake ni Majata.
Kwa hiyo Majata Square. Hivi Square si ni ndugu yake na Majata?
Ndiyo, ni ndugu.
Kwa hiyo Maureen ametoka kimahusiano na baba yake mdogo.
Wajua ni mwanamke mzuri sana, mwanamke ambaye unafanya nikupende siku zote, licha ya uzuri wako tu. Ni mwanamke ambaye nina ndoto ya kuishi na wewe milele. Sawa mamangu, nakuomba usije ukaniacha. Unasikia mwalimu? Nitakupenda siku zote za maisha yangu. Wewe ni mwanamke ambaye Ni special kabisa kwenye moyo wangu. Natamani hata dunia ifanyeje, niwe nawe daima. Hata huko shuleni unakosoma, naomba zingatia masomo, kwa sababu ukimaliza masomo yako natamani uwe ni mwandani wangu.
Na mimi nakuahidi nitakupenda siku zote mpenzi wangu.
Kweli?
Ndiyo.
Mimi natamani ukimaliza shule yako basi tuje tuishi wote. Nina malengo mapana sana kwenye maisha yetu. Sawa.
Na ukiacha wazazi wangu, wewe ndio upo kwenye moyo wangu. Nakupenda sana.
Asante.
Shida zako ziwe zangu mama, nikikosa usikumbushe jana, niwe baba wewe uwe mama, tafadhali usinipe laana.
Mimi naomba nikuache uende, angalau tu uwahi muda. Sawa?
Haya.
Haya, sawa.
Mchumu.
Nakuchungu. Fanyeje? Amen.
Ah, ila mambo.
Poa, mzima? Poa, vipi hapo?
Niaje mwanangu?
Kama kawa.
Fresh.
Ah, nakuona ukiwa na toto.
Eh.
Lakini wewe yule sana mdogo wako.
Subi mwanangu.
Eh.
Siku hizi udogo, yani mtoto mkali kama yule alafu muite dogo. Eh? Wewe uone kama mtoto kajaa yule.
Sasa sikia. Lakini yule ni kama vile mdogo wako.
Sasa ulipewa na nani? Alafu Nsubi, wewe nikwambie, sisi ni vijana mwanangu. Umeona? Hata ungekuwa wewe usingeruka.
Sawa, uwezo karuka. Pisi mwenyewe namuona ni mzuri. Lakini mbona babake kama vile ana gani? Unajua anaweza kukupiga kichwa hicho kwenye hizo nywele utabaki na kovu mbala alioti nywele.
Maureen, natamani ungeniambia ni kitu gani ulikuwa unasumbuliwa nacho, kitu gani ulichokuwa unaumwa. Basi ungeniambia, huenda ningekutibia, japo sio daktari. Nitakupenda milele daima, maana wewe ni mwanamke ambaye ulikuwa ni mwanamke wa ndoto zangu. Da.
Daemi, unajua huu msiba ni msiba wa kusikitisha sana. Maana nikifikiria Maureen alikuwa ni msichana mzuri sana, msichana mtaratibu, msichana mpole, ana heshima na adabu zake. Lakini nashindwa kuelewa.
Kifo cha Maureen kina utata sana, kwa sababu kunaonekana kabisa kuna mambo yamefichwa.
Utata? Utata gani?
Siku chache zilizopita mimi nilionana na Mama Maureen. Kuna jambo kabisa alikuwa anataka kuniambia, na inaonyesha dhahiri shairi anafahamu juu ya kifo cha mtoto wake, kwa sababu kuna ubaya gani Majeta kuwa karibu na mwanao? Si ni kama mwanae au anamtaka?
Hapana, sio kumtaka. Ila kiukweli kuna
Nini dada, ongea kama anamtaka si tumseme.
Hapana Emi, hamtaki. Yaani sio kimapenzi, lakini kuna yaani kama kuna kitu Emi au basi bwana.
Flashback imerudi.
Yeah.
Na nilipojaribu kumdadavua hakuniambia chochote. Lakini tu alishia kumtaja Majata. Sasa kwa nini amtaje Majata? Kwa hiyo inawezekana Majata anahusika 100% na kifo cha Maureen.
Unavyosema kwamba itakuwa ni sio hali ya kawaida, inawezekana ikawa ni sawa, kwa sababu naona hata kifo chake kilivyotokea ni cha kutatanisha kabisa, ni hakieleweki, hata kama aliumwa, aliugua, alifanya nini, nashanga tu mtu amefariki.
Basi sawa, mimi nahisi tutajua kinachoendelea, maana duniani hapa hakuna siri yoyote.
Bwana ametoa na Bwana ametwaa.